Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena siku ya leo katika jina la Yesu. Naendelea kukaribisha sana, endelea kujiunga nasi katika mfululizo wa mafundisho haya ambayo tunakuwa nayo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Naamini popote pale ulipo, Mungu anaendelea kukupa ufahamu, lakini anaendelea kujaza nguvu zake kwa ajili ya kazi na maisha ambayo amekuitia. Siku ya leo tunaendelea kwa habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na nataka tusome neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 14. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anasema hili neno, na mara nyingi watu wanachukulia kama salamu au ni hitimisho, lakini kuna vitu vya msingi hapa ambavyo tunaweza tukajifunza. Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafahamu ya kwamba sisi watu wa Mungu tuliokoka tumeokolewa kwa neema. Neema ya Mungu ndio imetuokoa. Anasema ni neema ya Mungu ndio ilituokoa, si kwa matendo ya yetu. Ni kipawa cha Mungu. Tumeokolewa kwa neema na si kwa matendo yetu, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo tumeokolewa na neema ya Mungu. Ndio maana anahitaji hapa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia anasema kwa habari ya pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pendo la Mungu ndilo lilosababisha Yesu Kristo akaja duniani kwa ajili yetu. Kwa kama Mungu asingeupenda ulimwengu, Yesu asingekuja ulimwengu. Na kama Yesu asingekuja ulimwenguni, maana yake neema ile ambayo aliyokuja nayo isingekuwepo. Neema ile waokoayo wanadamu isingekuwepo. Lakini Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ambaye mwana amekuja amejaa neema na kweli, na hiyo neema ndiyo inayotuongoza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mstari huu unasema na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa mtumishi wa Mungu Paulo anaongelea tena kwa habari ya ushirika wa Roho Mtakatifu, na ndicho kitu ambacho tumekuwa tukijifunza toka siku kipindi kilichopita, ambapo tulianza kuongea kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Anasema ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Kama umeona hapa tumeanza ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, kwa upendo la Mungu limedhihirika kwetu, Yesu Kristo akaja duniani. Lakini kuja kwa Yesu Kristo kumekuja na neema. Yesu ameleta neema ambayo imetuokoa sisi na kutufanya kuwa wana wa Mungu. Lakini cha tatu ambacho Mungu ametupa kama zawadi ni ushirika na Roho wake Mtakatifu. Kwa alitupa pendo, akatupa neema, sasa ametupa ushirika na Roho Mtakatifu. Na ndilo jambo ambalo tunaongelea siku ya leo. Ushirika na Roho Mtakatifu ni ule ukaribu wetu, ni yale mahusiano ambayo tunayo na Roho Mtakatifu, ni kule kuwasiliana kwa siku hadi siku ambako tunako na Roho Mtakatifu. Mungu aliona ya kwamba ni muhimu sana Roho Mtakatifu akae nasi. Ni muhimu sana ya kwamba kama Mkristo tuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. Nakumbuka wiki iliyopita nilikwambia ya kwamba Ukristo unakuwa halisi kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye tuliachiliwa duniani naye. Baba alimtoa Roho Mtakatifu kwa ajili yetu sisi ili tuweze kuishi yale maisha ambayo Mungu alitukusudia. Bwana Yesu alisema katika Yohana 16 mstari ule wa 7, alisema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu. Cha kwanza ambacho nataka ukione hapa, anasema nawaambia iliyo kweli. Kweli ya msingi kabisa katika maisha yetu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema, Yesu Kristo nisaidie, njoo nisaidie, uko wapi Bwana, njoo uwe msaada wangu. Lakini ukweli ambao Yesu anauleta katika maisha yetu ni kwamba msaada umekuja. Msaada ni Roho Mtakatifu, na huo msaada uko ndani yetu, uko ndani ya kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Alafu anaendelea anasema, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana Asipoondoka huyo msaidizi hatakuja. Yesu alielewa umuhimu wa Roho Mtakatifu, na ndio maana akawaambia wanafunzi wake, inafaa mimi niondoke, kwa sababu asipoondoka yeye msaidizi hatakuja. Roho Mtakatifu aliweza kuwa ndani ya kila mwanafunzi kwa wakati mmoja, lakini Yesu Kristo hakuweza kuwa ndani ya kila mwanafunzi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa na faida sana kwao. Yesu hakuweza kufanya ndani yao, lakini Roho Mtakatifu aliweza kufanya ndani yao. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni msaidizi muhimu katika maisha ya wanafunzi. Aliwasaidia wanafunzi mambo mengi, katika mambo ambayo walikutana nayo magumu, wakati wowote ule walipomwita Yesu walipata msaada. Lakini safari hii anawaambia, nitawapa msaidizi mwingine, nitawapa msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi mwingine anasema ni heri mimi niende. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu aliweza kubadilisha maisha ya wanafunzi. Alipokuwa ndani ya wanafunzi, alileta badiliko ambalo haliwezi kupatikana kwingine au kwa namna nyingine yoyote. Tunaona maisha ya wanafunzi ya kwamba kabla ya Roho Mtakatifu kuja, walikuwa ni waoga, walikuwa na tabia nyingi za tofauti, hata walimkimbia Yesu na wengine walimkana. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja, wale waliokuwa waoga wakawa majasiri, waliokuwa wawezi wakawa na nguvu, wakawa na ujasiri hata wa kuweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya kusimamia kile wanachokiamini. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu anayoifanya ndani yetu. Ndio maana Yesu akasema ni muhimu sana mimi niende, ni muhimu sana, itakuwa faida sana nikiendelea kuwa pamoja nanyi hapa. Sitaweza kuwasaidia wote kwa wakati mmoja, nitakuwa na huyu lakini sitaweza kuwa sehemu fulani na mtu mwingine, lakini nikiondoka mimi nitawafaa nyinyi, itawafaa ninyi zaidi. Inanikumbusha jinsi ambavyo Mungu alipotaka kumtumia Daudi au Sauli katika Biblia, Biblia inasema alimpa Roho Mtakatifu. Na toka siku ile Daudi alipopokea Roho Mtakatifu, Biblia inasema alibadilishwa na kuwa mtu mwingine. Vivyo hivyo kwa Sauli, alibadilishwa na kuwa mtu mwingine, akawa na ujasiri, akawa na nguvu. Yule mtu ambaye alikuwa anadhaurika akawa jasiri. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu unamfanya mtu kuwa zaidi ya mwanadamu. Kwa nini Daudi aliweza kukabiliana na Goliath? Alipata wapi ujasiri? Ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukafanya mambo ambayo wanadamu wengine hawawezi kuyafanya kwa sababu ya uwepo wa kiungu ndani yako. Ndio maana Yesu na Mungu Baba aliona ya kwamba si vema sisi tuishi peke yetu, akatuletea ushirika na Roho wake Mtakatifu. Kwa kuna mambo ambayo tunataka tuangalie ambayo Roho Mtakatifu anayafanya ndani ya maisha ya mtu aliyemwamini Yesu. Ya kwanza, anafanya kazi ya usaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Bwana Yesu alisema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 16. Yohana 14 mstari ule wa 16, ambapo anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi ili akae nanyi hata milele. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anasema nitamwomba Baba. Wakati anakaribia kuondoka, Bwana Yesu alipokuwa anaelezea habari hizi wanafunzi wake walijisikia vibaya, walifadhaika, hawakuona mwendelezo wa utukufu ambao walikuwa wanaishi. Lakini akawaambia, msijali, mimi ni msaidizi, ninaondoka, lakini nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Anasema ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ya usaidizi katika maisha yetu, analeta msaada wa karibu. Anasema katika kile kitabu cha Zaburi, anasema ule msaada wa karibu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso, ndio ule msaada ambao Yesu Roho Mtakatifu anauleta katika maisha yetu. Msaada wa karibu, usaidizi wa karibu, usaidizi wa kiakili, usaidizi wa kihisia, usaidizi wa mawazo, usaidizi wa nguvu, usaidizi wa kila namna. Kumbuka, yeye ndiye Mungu.
Yeye ndiye aliyetuumba. Anakuelewa wewe kuliko wazazi wako, anakuelewa wewe kuliko unavyojielewa wewe mwenyewe. Anafahamu kesho yako, anafahamu jana yako, anafahamu kila kitu kinachokuhusu wewe sehemu mbalimbali za ulimwengu. Kwa anapokuja katika maisha yako, analeta msaada wa hali ya juu kuliko ambavyo watu wanavyoweza kudhani. Unajua watu wengine wanavyofikiria kwa habari ya msaidizi, inachokuja akilini kwao ni habari ya mke na mume, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya mume na mke. Kuna mambo ambayo mtu mwanadamu hawezi kufanya katika maisha ya mtu, ni Roho Mtakatifu tu anaweza kutoa. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anaweza akavifanya ndani ya mtu kupitia Roho Mtakatifu ambavyo mke na mume hawawezi kuvitoa. Kwa Bwana aliona ya kwamba tunahitaji msaidizi na akatupa msaidizi kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa msaidizi katika maisha yangu. Katika huu ulimwengu ulioharibika, nitawezaje kusimama kiimani? Katika ulimwengu ulioharibika, nitawezaje kushinda changamoto? Katika ulimwengu wenye maroho na mapepo ya giza mengi kushinda wanadamu, nitawezaje kutembea katika njia sahihi isipokuwa nina usaidizi wa Roho Mtakatifu? Kwa Roho Mtakatifu amekuja kama msaidizi wangu wa karibu, yuko pamoja nami. Na Yesu anasema ulimwengu haumtambui kwa sababu haumjui, hauwezi kumpokea kwa sababu haumtambui. Lakini sisi tuliomwamini Yesu Kristo tunaweza kumpokea kwa sababu anakaa kwetu. Asante Bwana Yesu, anakaa ndani yetu, naye anasema atakuwa kwetu. Kwa sio tu yuko pamoja nami, lakini pia yuko ndani yangu. Kwa popote ninapokwenda, Roho Mtakatifu yuko nami. Popote nilipo, Roho Mtakatifu yupo nami. Kwa siwezi tena kusema Mungu ameniacha au Mungu yuko mbali nami. Popote nilipo, yupo ndani yangu, kwa sababu ni msaidizi wangu. Popote ninapohitaji msaada, yupo tayari kuweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anafanya kazi ya usaidizi katika maisha yangu, kunisaidia kuishi yale maisha ambayo Mungu aliyakusudia kwa ajili yangu, ili niweze kuishi kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu yuko katika maisha yangu kuniwezesha mimi kuishi lile kusudi lake. Haleluya, haleluya. Hiyo ni kazi namba moja. Lakini pia Roho Mtakatifu anafanya kazi ya ufariji ndani yetu. Ni mfariji ndani yetu. Nataka tuangalie andiko moja katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari ukianzia wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Anasema atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa Roho Mtakatifu yupo katika maisha yetu kama mfariji. Anaitwa Mungu wa faraja zote, Baba wa faraja zote. Kumbuka Roho Mtakatifu ni baba yetu. Yeye ndiye aliyetuzaa. Tunaposema tumezaliwa mara ya pili katika Roho, ni Roho Mtakatifu ndiye aliyetuzaa mara ya pili pamoja na neno la Mungu. Kwa tumezaliwa katika Roho na yeye. Kwa yeye ndiye mfariji wetu katika magumu tunayokutana nayo, katika hali zisizo na tumaini, katika namna ambazo zinaonekana ni ngumu kwetu, yeye anasimama kama faraja katika maisha yetu. Katika ulimwengu ambao tunaishi, ulimwengu uko kinyume sana na mambo ya kimungu. Yesu Kristo anasema walinichukia mimi, watawachukia ninyi zaidi. Ulimwengu haupendi mambo ya kimungu. Mifumo ya ulimwengu imewekwa kuchukia mambo ya kimungu. Kwa sisi ambao tulio wa Kristo, sisi ambao tulio wa Mungu, lazima tutapitia dhiki na udhia, tutapitia magumu katika ulimwengu. Sasa wakati tutapitia yote tunayopitia, wakati tunakutana na hali zozote tunazokutana nazo, Roho Mtakatifu anakuwa faraja yetu ndani yetu. Yeye ndiye anaelewa vile tunavyojisikia. Kwa hiyo anaweza kutusaidia kutupa faraja kwa namna vile tunavyojisikia. Wanadamu wanaweza wakajaribu, ndugu wanaweza wakajaribu, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu anaelewa kila kitu, kwa sababu yupo ndani yetu, lakini pia ni Mungu, kwa anaweza kutoa faraja ndani yetu katika namna ambayo haiwezekani kwa mtu mwingine kufariji kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana maisha yako yamekuwa magumu toka ulipoamua kumpata Yesu Kristo. Toka ulipoamua kumfuata Yesu Kristo unapitia changamoto fulani. Kuna vitu unakosana navyo, kuna vitu Unashindwa kupata kwa sababu ya imani yako, au kuna hali fulani, kuna mazingira fulani yamekuwa magumu kwa sababu umechagua kumfuata Yesu. Usihuzunike, usipate shida. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ndiye faraja ya kweli. Biblia inatuonyesha kwa habari ya kanisa la mwanzo, lilipitia magumu sana, lilipitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya kumwamini Yesu. Walipigwa, walidharaulishwa, walidhalilishwa, walivuliwa nguo mbele za watu, walitemewa mate, walipigwa kwa mawe, waliuawa. Lakini haya yote hayakuwatisha, hayakuvunja mioyo yao. Kwa sababu gani? Ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa 31. Twende Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa 31. Katika dhiki ambazo zilikuwa zinaendelea katika kanisa, Biblia inasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Unaona, pamoja na ugumu ambao ulikuwa unakutana nao. Kumbuka wakati huo Stefano alikuwa ameuawa, mambo mengi alikuwa ametokea, Petro alishafungwa mara nyingi na hata mitume wengine kuuawa, lakini anasema kanisa likapata raha, likajengwa, kanisa likajengwa, likaendelea, likaongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unanisikia hapo ulipo ndugu yangu, na popote ulipo unaponisikia, ninakuletea faraja ya Roho Mtakatifu. Inawezekana unapitia magumu fulani, inawezekana kuna changamoto fulani, huoni tumaini mbele, huoni njia ya kutokea. Usihuzunike sana, usilalamike sana, usilie tena. Yupo Roho Mtakatifu. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Yuko Mungu ambaye yuko kwa ajili yako, yuko ndani yako. Unaposikia maneno haya, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na kuleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kuleta. Analeta uponyaji ndani yako ambao mwanadamu hawezi kuleta. Kila maumivu anayatuliza, kila hali ambazo zimekoma, Roho Mtakatifu saa hii anafanya kazi ndani yako. Nataka niombe na wewe kwa popote hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kaka huyu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anasikia sauti hii. Asante kwa nguvu yako ya faraja, wewe uliye Baba wa rehema, Mungu wa faraja zote, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako ukagange moyo wake, ukagange hisia zake, ukagange kila aina ya fikra ndani yake, ukampe wepesi na kuendelea, kama ambavyo katika dhiki kanisa lako lilijengwa likaendelea na kuzidi, vivyo hivyo katika huu ugumu anaopitia, katika hii changamoto anayopitia, Bwana akaendelee kujengwa, akaongezeke na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante sana ndugu ambaye unanisikiliza. Kumbuka tunaongelea kuhusu ushirika wa Roho Mtakatifu na yale mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya katika maisha yetu. Endelea kutufuatilia. Mungu ameandaa vipindi vingi kwa ajili yako ili upone na kuweza kumjua Roho Mtakatifu na kushirikiana naye kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu sana, Mungu akubariki mpaka.